Watu ambao nilipata kuzungumza nao na nimezungumza sana. Huyu mama amekuja kunifurahisha jambo moja, kwamba ametaja wachezaji mpira ambao hata kijana huwezi kuzungumza kama hivyo. Mimi wananiita Abi Mastori katika 1 na 2 na 3 bwana. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja, mwisho wa leo ndo mwanzo wa kesho. Hapa ngoja. Mama, habari yako mamangu?
Salama.
Hebu niambie kwanza, unaendeleaje na biashara?
Mimi naendelea vizuri sana.
Biashara yako ni iko wapi hapa?
Biashara yangu hizi hapa mboga mboga.
Mboga mboga. Unauzia bei gani mboga mboga?
Mboga mboga nauza 500, matembele 200.
Ya, sawa sawa. Mimi nitaunganisha hapa mafungu matano hapa, nitachukua hapa mafungu matano. Hebu niambie, wewe ni mshabiki wa timu gani?
Mi Simba.
Simba. Hebu niambie kwanza, katika timu yako ya Simba, mbona inaonekana kama vile wamepooza alafu kesho ndo wanaenda kucheza? Je, inakuwaje?
Hawajapooza, wako imara kabisa. Tunamtegemea Inonga Baka yupo, Chama yupo, nani Kapombe yupo, Hussein Juma yupo, Moses yupo.
Nani?
Tunategemea wote watafanya kazi, watapiga buti kwa hali na mali, kwa njia zote ili tupate ushindi Tanzania. Kwa kweli tunawategemea wachezaji wetu, wako imara, wako vizuri na wana afya njema. Na sisi wana Simba wote wa Tanzania, nadhani kesho tuishangilie sana timu yetu, tusife moyo. Tuwe na nguvu na ushupavu wa kuiombea Simba usiku na mchana mpaka kesho atakapoingia uwanjani. Kwa kweli Simba tumeipenda, tumeipenda wenyewe. Na wenzetu wana Yanga, hao ndugu zetu, tunaomba tuwe pamoja. Tuisherekee hii timu kwa sababu wote ni Watanzania. Tusibaguane kwa siku ya kesho.
Wao wenyewe hawataki kabisa, tena wanaiombea mabaya kwamba Yanga wenyewe wanasema kwamba bora hata Simba ifungwe magoli hata 10.
Kwa kweli si kweli. Hivyo ni vibaya. Adui yako simuombee njaa. Uombe kwa mazuri ili wafanikishe. Nadhani hata Mama Samia Simba kesho ikifaulu naona atakuwa na moyo wa raha na tabasamu.
Sasa wewe umri wako umekwenda, unawafahamu vipi wakina Inonga? Manake hapa umesema Inonga. Nini hapo umewafahamu? Kwa nini unasema Inonga?
Nimewafahamu, saa ingine naendaga kiwanjani naona jinsi wanavyopiga mabuti yao pale uwanjani, wanavyopiga chenga zao mpaka wanakwenda kufunga magoli.
Bwana, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Wewe Inonga, na nitakupigia simu yako. Kuna mwanamama hapa ama mama yetu mzazi anasema kwamba anafahamu na anafurahi sana kama Inonga ukicheza, au sio bwana? Wewe ni Mkongo lakini unapendwa na Watanzania. Ngoja tusikie neno la mwisho. Mama, baada ya hapo unashauri nini? Unashauri nini katika timu yako?
Mimi nawashauri kesho wasife moyo. Wawe na moyo wa ushupavu, wasitetemeke, wasiogope. Hilo ni jambo la kawaida. Mimi naitwa Monica Makwangu Rwanda kutoka mkoa wa Ruvuma.
Bwana we. Bwana we. Aise.
Nategemea kesho timu yangu itashinda. Na itashinda tu kwa nguvu za Mwenyezi Mungu na dua zetu tunazoziomba.
Bwana. Bwana mama, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Sina hela. Hebu nipe buku tano wewe baki na hii hapa hii. Nipe buku tano na wewe baki na hii hapa. Bwana, katika watu ambao nilipata kuzungumza nao na nimezungumza sana, huyu mama amekuja kunifurahisha jambo moja, kwamba ametaja wachezaji mpira ambao hata kijana huwezi kuzungumza kama hivyo. Mimi wananiita Abi Mastori katika 1 na 2 na 3 bwana. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja, mwisho wa leo ndo mwanzo wa kesho, usikose, au sio bwana? Hichi kipindi kinaitwa Maoni ya Mashabiki. Saluti sana kwako wewe. Mimi wananiita Abi Mastori. Papa kama vile tunamaliza hivi.